Iko fresh kabisa.
Diamond sasa hivi kwenye masuala yake ya muziki kama kidogo sasa hivi hayuko sawa, amepotea.
Hapana, hawezi kupotea.
Masha, unajiteteaje kwenye hilo?
Okay, naomba niwaambie kitu kimoja, sitetee kitu chochote.
Ehe.
Watu wasichokijua, Diamond alikuwa yuko busy na redio yake, alikuwa na focus na mambo. Unajua muda wote Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi TV, Wasafi FM, hivyo ni mkurugenzi wa kila kitu pale Wasafi. Kwa sasa kuna muda ambao ukifocus, ukimwona anatoa sana nyimbo, ujue ana focus sana kwenye Bongo Flava, vitu vyake vingine anavisimamisha. Ukimwona ana focus, hayuko sana kwenye muziki, ana focus na vitu vingine. Diamond ameshafanya vitu vikubwa hapa Tanzania. Hiyo haipingiki na kila mtu anajua. Leo ameachia nyimbo. Ameachia nyimbo yake ile Show, lakini pia kuna video ambayo imetoka ya ma babies.
Sure.
Yameposta katika Instagram yake hapo sasa hivi ipo, ukienda unaangalia. Kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri, hawezi kupotea, lakini alikuwa yuko busy na mambo yake ya redio, ya TV yake. Yeah.
Ngoma umeionaje ngoma yenyewe kwanza?
Ngoma ni kali.
Eh?
Ah, ngoma mchezo wa hivi kwanza unaanza hapo.
Eh. Eh, inahitaji hiyo.
Mzigo huu hapa.
Ehe.
Ukitoka unakuja hapa, yani sio ngumu.
Eh.
Sio ngumu.
Masha, tumalize na naye hapa sasa. Watu wanasema kwamba Diamond sasa hivi show za nje hazipo bwana. Harmonize jana katoka tu huko Marekani wapi huko?
Kabla bado hujamaliza swali lako, ingia kwenye kutaka kumuuliza, ukitaka kuniuliza swali kuhusu hilo swala hana show za nje, ingia kwenye page ya Diamond.
Eh. Ehe. Eh.
Alafu angalia kuanzia tarehe 20 yuko booked. Hizo ni Marekani, kuna show ziko hizi 5. Ingia kwenye page yake alafu utajiuliza hilo swali.
Sio. Okay, lolote ambalo natamani kuambia sawa Tanzania baada ya hiyo yote kampeni imetokea na nini, lipi ambayo sasa Masha anatamani kuambia watu wake wanaofuatilia na nini, project zipi zinafuata sasa hivi?
Sorry, naomba uniulize tena, samani.
Kuna project gani ambazo Masha sasa hivi anajipanga kuzifanya sasa hivi? Tunafahamu Masha sasa hivi umekuwa ni brand ambassador huko na una influence mambo mengi sasa hivi, balozi wa makampuni. Ni kipi sasa watu wakitegemea ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Kwanza kabisa naomba wategemee ni vitu vikubwa ambavyo naenda kufanya sasa hivi. Yaani na kuna kitu ambacho kikubwa nafanya. Pia naweza nikasema nawashukuru hao wafanyabiashara wanafanya nao kazi, wananiamini. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo naweza nikawaambia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia na wasikae mbali na peji yangu, kwa sababu kuna jambo kubwa nalifanya wiki ijayo. Ya tutajumuika wote na waandishi wa habari.
La kwenda kabisa.
Yaani ni kubwa zaidi sababu nakuaga ndio ni balozi kampuni ambazo, lakini ni kampuni kubwa sana.
Alihusiki na masuala ya surgery si na nini Uturuki na nini.
Kwanza umemwona mwenzako Elizabeth Michael Lulu sasa hivi ameposti picha, amepungua, tumbo limetoka na story ni kwamba alienda kufanya surgery na vitu kama hivyo. Wewe umefikiria pia kwenda kufanya surgery labda ukapunguze tumbo au kitu chochote, lakini pia kwa Elizabeth Michael Lulu kupunguza tumbo, unaona is it okay? Ni sawa?
Kwani watu wote ambao wanapungua wanafanya surgery? Wapi alipoandika Eliza ni nani Lulu? Wapi alipoandika kwamba yeye amefanya surgery?
Comment anavyozijibu za watu wanaonyesha kwamba amefanya surgery.
No. Mimi ninachokiamini ni mtu ambaye namjua anafanya mazoezi. Ya, ni mtu ambaye anafanya sana mazoezi, ni mtu ambaye wa diet. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukafanya diet, huwezi jua kama kameza puto, anaweza kama amemeza baluni, kumbe surgery hajafanya. Kwa sababu yule kama ana shape anaye muda mrefu. Mguu utakuniambia kafanya surgery ya mguu huyo Lulu nani Elizabeth Michael? Haka mguu wake mnene toka zamani, toka yuko shule ana mguu wa bia upo. Lakini pia bila kusahau unavomuona pale kishundu anacho toka zamani. Nikisema kishundu nadhani unaelewa. Ehe, kidude hicho kilichochangamsha huko. Haya, sasa wewe unataka kuniambia kafanya surgery wapi? Kama hilo tumbo yule ametoka kwa uzazi. Alikuwa anafunga mikanda, nilikuwa namuona. Uone amefanya mazoezi jamani. Ah, nyie nayo Tanzania mpunzishege mtoto wa watu.
Haya, na shoga yako mpaka sasa hivi hajarudi Gigi Money. Kuna lolote ambalo wewe umeongea?
Mimi najua Gigi ni mpambanaji. Unajua mimi na Gigi ni watu ambao tunapambana sana. Kwa kurudi lazima atarudi, lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe pia unajua ni mshakalikaji, ni mfanya biashara Gigi. Umeona uaga anatamani Gigi mara kibao, kuna vitu ambavyo havifanyi ambavyo siwezi kusema amenikataza, lakini atarudi, ni surprise. Kuna kitu kikubwa anafanya, ndio maana yuko huko, bado yuko pale.
Okay.
Yeah.
Okay, hii ni siri yetu, mtu ambie hapa ni
Ah, siwezi kusema. Ni soon tu, muda si mrefu, siwezi kusema. Lakini ni jambo kubwa ambalo linamfanya anashindwa kurudi mpaka sasa hivi. Ana kitu kikubwa ambacho anataka kufanya Gigi.
Okay, kuna wambia wanasema anadanga London na nini.
Yeah. Wala hawezi kudanga. Alafu kwanza pia kudanga sio ajabu. Jamani wewe unasuka kudanga? Wewe unaweza ukasuka kudanga jamani. Bila kusahau jamani, tusiongee hilo swala, madaftari ya mama ni haya hapa. Kuna daftari la baba, la mama ili hapa, la baba ili hapa.
Tuambie bwana, hii kampeni ya daftari la mama leo umekuwepo hapa, pengine kwa mtu ambaye afahamu, labda unaweza kumuelezea kidogo inahusika na nini na kwa nini Masha leo uko hapa?
Niko hapa kwa sababu kwanza ya kumsapoti mama na kujisapoti pia mimi mwenyewe, sababu mimi mwenyewe pia ni mzazi, nina familia. Niko hapa kwa ajili ya kumsapoti pia Steve Nyerere. Nyerere ni mtu ambaye ana akili sana, mimi naweza nikasema Uwaga kuna vitu kibao vingine na iga kutoka kwake. Naweza nikasema mimi ni mtu ambaye namfuatilia sana kutokana na vitu anavyovifanya vikubwa katika hii nchi yetu. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ambariki, lakini pia nimefurahi sababu kulikuwa kimetoka kiatu kwa ajili ya watoto, lakini pia sasa hivi wameweka na daftari. Kwa hiyo sasa tukienda mashuleni kupeleka viatu, sasa hivi tunashika daftari hapa. Kuna daftari ili hapa la mama, bila kusahau kuna daftari ili hapa la baba. Kwa hiyo tunawaomba wanafunzi wasituangushe, watoto wetu wasome kwa bidii, elimu ni msingi wa maisha yao.
Pengine kuna mtu anajiuliza huko mtaani, Masha tumezoea kumuona kwenye mambo fulani hivi tofauti na haya yanahusiana na serikalini. Leo tuko huko hapa leo. Pengine ni kipi ambacho labda Steve amekiona kwako na ndio maana akaamua kupa point Masha na wewe uwe katika hii kampeni?
Kwa sababu Steve ananijua vizuri sana, ukitoa mtandao na kuwa mtu mwingine. Mimi uwaga siku zote, nadhani Watanzania wote wanajua, na uwaga nasimamaga sehemu zote. Nikiamua sasa hivi kumleta MashaLove na kuletea mbele ya kamera. Nikisema sasa hivi namleta Masha mwenyewe, ndio huyu hapa. Steve sasa hivi amemleta Masha mwenyewe. Ndio maana unaona niko hapa, ni ananiamini na anajua, na sio mara kwanza katika kusapotiana katika vitu kama hivi. Kwa sababu pia hii siwezi nikasema eti nimemsupport Steve, na jisupport na mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mzazi, nina mtoto. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi niwepo.
Ukisikia comment ya kwamba mtu anasema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanajipendekeza serikalini ili waweze kupata vyeo na nini. Sasa kwa mfano CEO wa hili jambo lenyewe kwa maana ya Steve Nyerere amekuwa akitupiwa sana hizi lawama kwamba serikalini hivi na hivi hawezi kupata vyeo. Pengine Masha hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi naweza nikasema wanakosea na hawataki kusema hivyo, kwa sababu sasa ukisema kwamba tutajipendekeza kwa mama, nani atajipendekeza? Nani asotaka kuachia wa mama? Hakuna mtu ambaye anafanya kwa sababu ya kujipendekeza, labda anataka kuwa yeye aseme anataka cheo serikalini. Sio kweli. Watu wanasupport kwa sababu hii ni nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu, Tanzania ni nchi huru, Tanzania ni nchi nzuri kabisa. Kuna watu ambao wako katika nchi zao wanaishi kwa shida, kuna watu ambao wanateseka katika nchi zao, lakini sisi ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa rais mzuri. Sisi wanawake tunaweza, na ndio maana rais wetu ni Mama Samia.
Hapo hapo Masha, kuna watu ambao wanasema kwamba neno chawa kutumika kidogo tafasiri yake inaonekana kama sio nzuri kwenye jamii. Pengine kusema chawa mama, chawa nani, ni sawa kweli kutumika neno?
Mimi naona ni maneno pambe tu, ni maneno ambayo yapo ya Uswahilini, ya mtaani, sio neno ambayo chawa ni neno baya, hapana. Kama ingekuwa hata mimi mwenyewe pia ni chawa. Umeshaona? Mimi mwenyewe ni chawa.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe pia nina bosi wangu Diamond, naweza nikasema mimi ni chawa wa Mama Samia, naweza nikasema ni chawa wa serikali, labda wa chochote kile. Mimi naona sio neno baya, kila mtu analitumia mbona. Mbona una mbambamba?
Hapo hapo kwa Diamond.
Unataka kuisimamisha chini kwa muda mfupi ka?
Hapo hapo kwa Diamond. Watu wanasema kwamba